Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tena tukutana kwa zote mtandao ya kijamii. Tuko hapa na Abby Chami pamoja na Mange Kimambi au Mange Kimambi pamoja na Abby Chami. Siku ya jana mtoto wa kufikia wadada wa taifa, anamzungumzia Abby Chami, aliweza kuachia ngoma yake na watu wengi asivyo nakwambia kwamba inaonekana mamake na Abby Chami au wazazi wake na Abby Chami wameamua kutumia pesa kumpromote huyu mtoto wao. Maanake wanamtumia Mange Kimambi ili Mange Kimambi aweze kumkuza huyu binti, na watu wasema kwamba lengo la Mange Kimambi ni kumkuza huyu binti Abby Chami ili Zuchu asisikike tena. Kwa kila kitu ambacho anakifanya Abby Chami ambacho ni positive, basi kitakuwa kinapostiwa na Mange Kimambi, na Mange lengo lake ni kumshusha Zuchu ila huyu dada ambaye ni Abby Chami aweze kupanda juu. Ni fikra za watu, mashabiki wa Zuchu wanalalamika kwamba Mange Kimambi anatumia nguvu nyingi sana kuonekana na mpromoti mwanadada Abby Chami au Abigail Chami ili aweze kuonekana ni msanii mkubwa wake kutoka East Africa na sio Zuchu tena. That's why kila kitu anakipromoti. Siku ya jana ameweza kuachia kitu kipya mwanadada Abby Chami, na Mange Kimambi amekuja kupost kwenye page yake ya Instagram na kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo anamkubali huyu binti na anawaambia kwamba jamani, huyu mtoto ni wa kwangu kabisa na ni moto wa kuotea mbali. Ngoma zake tu zinaonyesha huyu mtoto ni fundi. By the way, katika uimbaji Abby Chami ana swag za watu wa mbele, anaimba kwelikweli, anaimba mpaka wewe mwenyewe unasema kwamba yes, this is so beautiful song. Wimbo mzuri, sauti nzuri, melody kali. Binti kikweli anaujua mziki. Licha kuwa Marioo anasema kwamba kila kitu yeye ndio anamfanyia, lakini sasa anajitahidi pia kwenye kuimba. Huyu binti yuko vizuri sana. Tumsikie, tuangalie kwanza video au tuone pia Mange anasema nini hapa na watu wanasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa. Kabla kuangalia wasikoma sparking new kutoka kwa mtoto wa kufikia wadada wa taifa. Haya, twende Abby Chami, it's your time. Wasikwamba mimi waga namuonaga ni Vanessa Mdee kwenye huyu, kwamba mimi huaga namuonaga vile Vanessa Mdee ndani yake huyu mtoto. Kusema ukweli nyimbo ni nzuri sana, lakini yeye amekatikia sana huu wimbo wa kutikisa kichwa huku moyo unaburudika. Mtoto anapendwa huyu, hebu timu Abi amkuje hapa tujuane. Wasikwamba anajua sana ila atafute mtu wa kumsimamia kuhusu kuvaa. Kwenye kuvaa ndo inaonekana bado ni kipengele huyu binti. Huyu mtoto, huyu dogo nao watu wanamuelewa, hawamuelewi. Anatumia nguvu nyingi sana kumsupport, lakini ukweli kashajichanganya, inabidi tu aombe msamaha na aanze moja. Ni ushauri wangu tu jamani. Samange dadangu, mi sina mahela ila kupeleka moto naweza, nipe hako katoto kako Kabichami nikazagamue. Kwa hiyo unampromoti amzidi Zuhura, labda uzae mwingine kama huyo, wawe 100, alafu wewe uongezeke, napo hamtoweza kumshusha Zuchu. Zuchu ni habari nyingine, yani nyie mtasubiri sana. Haya, kwa kipaji cha huyu mtoto hapa wanatokea kina Gigy Money 10. Wasikwamba kusikiliza milele link kwenye bio yangu. Wasikwamba huyu mtoto ajiangalie sana asije akachafua hali ya hewa kwa mamake wa kufikia, atakuja chambwe na dunia nzima. Huyu mtoto sijui tufanyeje kwanza, ni fundi wa mziki. Mashallah, wanasema Mungu akupi vyote, lakini huyu mtoto Mungu amempa vyote, ana pesa, ana nyota na kila kitu. Timu Abby Chami tujuane hivi huyu hivi yule aliyesema kama hata mwandikia nyimbo tena yuko wapi? Mwambie kwa Mungu sio mjomba wake. Big up sana tu wa Abby Chami. Ila ukipata bahati ya kupendwa na Mange Kimambi ni raha sana. Haka binti ndo kanaondoka hivyo. Wanasema kwamba lengo lako ni kumtoa Zuchu kwenye leli, lakini hutoweza. Ngoma kali sana kishenzi, namuona mbali sana udada. Mwenyezi Mungu amsimamie kwa kweli. Sio lazima uwe na ndoa ndio upate haki zako za okay. Wanasema kwamba nyie mtoto mdogo ila anawatikisa wakongwe kwenye game. Yaani anajua mziki mpaka mziki unamjua. Serikali inapochukua eneo lako kwa makubaliano ya kulipa fidia, wasipokulipa eneo na umiliki utaendelea kuwa ni wa kwako. Okay? Ni mambo ya sheria haya. Wasema huna kitu huku dada, ndo Mange anatumia nguvu nyingi hivi kumpush kisichosukumwa. Yaani unajaribu kusukuma mlima wakati umesimama pale pale. Mlima Hauwezi kuhama. Wasikama dogo anajitahidi sana, aongeze bidii tu. Abi ni msanii ambaye akikaza atafika level za Tems. Wasikwamba Mange Kimambi akikupenda tu enjoy sana, but usije mtibua tu, huwa hafikirii mara mbili. Dada wa taifa akikuonyesha love basi wewe mheshimu tu, maana atakuja kukuaibisha one day. Wasikwamba tunakupenda mno, hebu tupe update za kuhusiana na Alia, maana naona macheni ya gharama, sielewi umbea jamani, umbea huu ni kazi. Mtoto hii sauti angemwimbia Mungu hata shetani angeokoka. Mwamposa ametembelea Zamaradi TV. Mshauri apunguze kukata mauno kwenye nyimbo zisizo na mkongo sio. Wasema kwamba jamani, tunaanza kumpenda huyu mtoto kwa kweli, anajua. Yaani anastahili kuwa mama wa kufikia wa kwangu na mimi pia. Toka Chambwe amekata, toka Chambwe na Gigy Money, naona sasa hivi ameamua kupambana kweli kweli. Oh my God, tunaomba namba ya manager wake for booking please. Wasa kwamba binti anajua na kujua tena. Mie anifundishe tu kucheza jamani, anavyojua kucheza tofauti na yule sugu za kiunoni na sugu za makalio. Wasa kwamba mtoto huyu jamani yuko vizuri sana. Mimi nakapenda sana katoto, kanajua kuimba mpaka kanajua tena. Yani kiukweli kwenye upande wa kuimba mimi mtoto nampa big up sana. Ni fundi wa kuimba, anaujua mziki mpaka mziki wenyewe unamjua. Na semaje, watasubiri sana. Hakatoto ni kafundi, kanajua mpaka kanakira, kanajua mpaka kanakela jamani. Mziki upo damuni kabisa. Sasa kwamba jamani mimi namkubali sana Abby Chami. Yaani toka nimeanza kumsikia kiukweli kanajitahidi sana kwenye kuimba. Kanajitahidi mno. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini hapo, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapitia nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndapoja akibless kwa info nyingi zaidi. See you once you see me again.